Na mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala wametumwa kwa kalimatu tauhid, kalima ya la ilaha illa Allah. Na lau kama waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, viumbe wa Allah wangelikuwa wako huru, basi Allah asingewatumilizia mitume, asingewatumilia mitume. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawatumilizia mitume ili wasije wakaleta hoja ya kwamba hatujafikiwa na ujumbe. Allah subhanahu wa ta'ala akawatuma mitume. Fa amma sifatul kufri bitaghuti, ama sifa ya kukufuru taghut, mkufuru taghut, fahuwa an ta'taqida butlana ibadati ghairi llah, nayo ni kuitakidi ya kwamba ule ubatilifu, ubatili wa ibada ya isiyokuwa ya Allah, ibada nyingine yoyote ambayo inayofanyika, ibada hii inakuwa ni batil. Wataturukaha kadhalika, na kuiacha ibada hiyo isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watubghidhaha kadhalika, na kuichukia ibada hiyo. Watubghidhaha ambayo inakuwa ni maatufu atfi, harufu atfi imeatufisha katika an ta'taqida wataturukaha kadhalika watubghidhaha, ukaiacha ibada hiyo, kadhalika na kuichukia ibada hiyo. Lazima kuichukia ibada ambayo anaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo utaona Waislamu wengi, watu wengi wanaswali yarhamukallah, lakini kutokana na kwamba watu wengi wako mbali na misingi aqida na tauhidi, utaona watu wanaswali lakini wana ibada zao wengi sana. Hata usione kwamba answari sugu, kwa sababu wao ndio wataka kusoma dini kabisa. Ndio maana dawa hii inahimiza watu kukaa na kusoma, kwa sababu katika kusoma kuna kheri nyingi, kuna ujinga ambao utaondokana. Yaani haitotosha peke yake wewe kuona kwamba mimi ni mtu wa sunna, alafu ikawa kuna mambo ima unayatakidi au ukawa unayatenda au nyumbani kwenu yanafanyika, alafu wewe unahudhuria pale. Jambo hili si la sawa. Utakuta baadhi ya watu, mtu nyumbani kwao au kwake wana mizimu ile wanaitakidi kwayo. Yani kuna muda fulani, ima mwisho wa mwaka, ima kichinjo chinjia, au anarudi nyumbani kwao, wanaita matambiko yale. Kila watu na matambiko yao. Na hasa katika nchi hii hakuna kabila ambalo lisiokuwa na matambiko yao, wanayo. Ni mambo ya ushirikina haya, kwamba wewe ukitaka kusafiri ambiwa ukaage mizimu yenu. Ukipata mitihani huko uliko ambiwa wewe unaonekana hujaaga kwenu. Baadhi ya watu wanakuambia hakuna mtu ambaye anaishi bila ya mila, lazima uwe na mila. Sisi mila tunaona ni mila ya Ibrahim ambayo tutakayoiona hapo, ambayo ni hanifan. Ama mila nyingine zote ni mila ambazo kinyume na Uislamu ni mila za batil. Kwa Muislamu hastahiki kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, amwabudie Allah peke yake. Kwa hiyo watukafira ahlaha, kadhalika vile vile na kuwakufurisha wale watu wake. Lakini lazima pia tutambue kwamba suala la takfir hasa muayyan ni katika mambo ambayo yasiyofaa. Kumkufurisha Muislamu ni katika kabairu dhunub, ni katika madhambi makubwa, bali inaweza kupelekea ukaingia motoni kwa kumuainisha Muislamu. Yafaa kuhukumia lile tendo kwamba jambo hili ni ukafiri. Kuna tofauti baina ya kuhukumia tendo na kumhukumia yule anayefanya kile kitendo. Ukisema kwamba wewe Mkafiri, tofauti na kusema huu ni ukafiri. Kuhukumia kile kitendo ndio jambo ambalo ni sahihi zaidi kuliko kusema kwamba wewe ni kafiri. Haifai, kwa sababu kuna dhawabit takfiri, kuna vidhibiti vya kumkufurisha mtu. Kwa hiyo haifai ukaingia katika masala ya takfir tena muayyan, katika mambo ambayo hayafai kwa Muislamu kumkufurisha Muislamu. Baadhi ya watu wanaona kwamba ukisema kwamba haya mambo ni ya bid'a na kila bid'a ni motoni, utasema umetukufurisha sisi. Umekufurishwa na nani? Umeambiwa hii ni bid'a na kila bid'a ni motoni. Usipotubia ni sababu ya kwenda motoni. Hujaambiwa kwamba wewe ni kafiri, kwa sababu bid'a pia zinagawanyika. Kuna bid'atul mukaffir, kuna bid'a ambazo zenye kumkufurisha mtu na zingine hazimtoi mtu katika kufuru. Kwa mfano maulidi, bid'a ni mambo ya uzushi. Hajaambiwa kwamba mtu anayesoma maulidi ni mtu ni kafiri huyu, au bid'a hii ni bid'a ya kufuru. Lakini si kwa maana kwamba ukifanya maulidi utaenda peponi. Haya hakuna, kwa sababu ni mambo ya uzushi. Maana watu wanajitahidi sana sasa hivi kusema wanaongea kweli kweli yani, lakini hamna kitu, yashapitwa na wakati haya. Haya hakuna kitu. Na wao wanaona kila upambana watu wanakwenda wanaelewa. Kwa jambo la msingi ni kuelimisha jamii. Kuelimisha jamii. Lakini hayatoacha kusemwa, itasemwa pale panapohitajika kusema, itasemwa. Kwa hivyo watukafira ahlaha, na kuwakufurisha wale ambao wenye kuabudia hizo ibada. Watu watafikishiwa, watabainishiwa kwamba jambo hilo halifai. Na pia ukijua kwamba imam ni mushrikum billah, mshirikina, anamshirikisha Allah, au matendo yake yale ni matendo ya shirikiyati, haitofaa kuswali nyuma yake. Usiswali, usiswali kabisa. Hakuna swala kusema mimi nawafuata maamuma, au unafuataje maamuma? Usiswali nyuma yake. Sababu leo utaona, na miongoni mwa alama za kuonyesha kwamba huyu mtu ni mushriki, ambiwa shekhe anafanya ruqya, tukiende na kuku pale, peleke kuku mweusi au kuku wa kijani, si wapo waganga na mambo wanakutajia vile vitu ambavyo wewe huwezi kuvipata, lakini atakuletea. Atakwambia leta kuku wa kijani, wewe utamkosa, anamtafuta mweupe afu anampaka rangi ya kijani. Sui hapa. Ila na bei sana huyo, 500,000. Kama vipi kamtafute, utampata wapi? Kwa hiyo kapakwa rangi ya kijani. Haya wanayafanya. Allahul musta'an. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema badiru bil a'mali fitanan, kimbilieni kufanya amali kabla ya fitna. Kaqita'i al-layli al-mudhlim, kama vile ile fitna ni kama vile kipande cha usiku wa giza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yusbihu ar-rajul mu'minan wa yumsi kafira, asubuhi mtu anapambazukiwa ni Muislamu, jioni shakuwa kafiri. Au yumsi mu'minan, au jioni anakuwa ni Muislamu, wa yusbihu kafiran, ikifika asubuhi ashakufuru. Mtume anasema yabi'u dinahu bi'aradhin min dunya, auza dini yake kwa sehemu thamani ndogo ya kidunia. Kwa watu wengi ukaona wanaingia katika mambo haya ni kwa sababu ya dunia. Allahul musta'an. Allah tujalie mwisho mwema. Kwa sema tukafira ahlaha wa tuadiyahum, na akawakufurisha wale watu ambao ni ibada, kadhalika na kuwafanyia uadui, wale watu wake, wale watu ambao wenye kufanya hizo ibada. Bismillahir Rahmanir Rahim.